Cha somo imani. Na kuna vitu ambavyo Mungu anataka kusema na wewe hakuwahi kusema na wewe. Na sijui wapi unaweza ukasikia somo hili kwa namna ambavyo nalisikia ndani yangu. Mimi sijui wapi utasikia. Mimi sijui wapi utasikia. Kwa namna ambavyo nalisikia huko ndani. Sijui wapi utasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama andika namba moja, imani ni nguvu inayotawala. Imani ni nguvu inayotawala chochote. Unataka kutawala chochote, lazima uwe na imani. Kama hauna imani, maana huwezi kutawala chochote. Kama hauna imani, huwezi kutawala chochote. Imani ni nguvu inayotawala rohoni na mwilini. Namba mbili, imani ni nguvu inayotawala rohoni na mwilini. Sababu unaweza ukasema umeokolewa kwa imani, lakini kama imani yako mwilini haionekani, maana yake wewe haujaokolewa. Kwa sababu kazi ya imani inatawala mwilini na roho. Na imani hiyo hiyo ndio iliyokupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kwa hiyo unataka kutawala chochote, yule mwovu, nyoka, nge, lazima pia uwe na imani. Imani ni nguvu. Namba tatu, imani ni nguvu inayoua. Inayoua chochote. Imani ni nguvu inayoua chochote katika ulimwengu. Kwa hiyo hauna imani, unachotaka kife hakiwezi kufa. Namba nne, tutaishi hapo, mengine tutaendelea. Namba nne, imani ni nguvu inayofanya kinachoonekana rohoni kionekane na mwilini. Imani ni nguvu inayofanya kinachoonekana rohoni kionekane na mwilini. Na ndio maana ukiwa na imani, lakini kama hakuna matokeo mwilini, maana yake hauna imani. Kama hakuna matokeo mwilini, hauna imani, ila unasali kwenye kanisa la wenye imani. Ngoja niishie hapo, nimekupatia vinne kama ishara ya uhai. Kama ishara ya uhai. Hivi.
Vizuri pia tunapozungumza imani, nguvu inayotawala chochote, na Mkristo yeyote amewekwa kwenye nafasi ya kutawala chochote. Na ndio maana maandiko yanasema akatawale vyote. Kwa hiyo, kwa nini hautawali vyote? Lazima ujihoji una sura ya nani? Maandiko yanaposema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale vyote. Aha. Jihoji una mfano wa nani? Kwa sababu aliye na mfano wa Mungu na sura ya Mungu anatawala vyote, hatawaliwi na chochote katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye hili eneo la imani, unaweza ukasema unamwamini Mungu. Okay, unamwamini kakufanyia nini? Kwa sababu lazima usiwe na imani ya wale ya kusema Mungu umefanya hujafanya, utabaki kuwa Mungu. Ni kweli atabaki kuwa Mungu, lakini Mungu wa nani? Yeye anabaki kuwa Mungu, lakini Mungu wa nani? Wa kwako au wa mwingine? Kwa sababu uungu wake unajulikana kwa utendaji. Uungu wake unajulikana kwa nguvu. Uungu wake unajulikana kwa utendaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo imani ni nguvu inayotawala chochote. Ukiona ndani yako kuna vitu ambavyo vinakutawala, bado hauna imani juu ya Mungu. Kwa sababu imani ni nguvu, na ndio maana Yesu mahali pengine akasema, ukiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Utang'oka, utaenda kukaa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana imani ni nguvu inayoweza kulazimisha kilichoko rohoni kikaja mwilini. Na ndio maana imani ya mchawi inamuua mtu mwilini. Ndio maana nimekwambia imani ni nguvu inayoua. Na ndio maana inaweza kuua biashara ulio nayo hata kama anatumia imani ambayo haionekani. Anaweza kuharibu mahusiano ulio nayo mwilini kwa imani aliyo nayo. Anaweza akaharibu kazi yako kwa imani aliyo nayo. Anaharibu kitu cha mwilini. Imani haikai rohoni peke yake. Kuna watu wengi wamebaki na imani ambazo zimekaa rohoni peke yake. Na anaweza akakwambia mimi namwamini Mungu. Namwamini Mungu. Okay, nini kinakuthibitisha kama unamwamini Mungu? Kwa sababu anayemwamini shetani anayo hirizi. Anayemwamini shetani alisababisha ajali, damu za watu zikamwagika, wakachukua damu pasipo wengine kuona, wakapeleka kwa Lusifa, wakampelekea yule nyoka. Wakampelekea yule adui pasipo wengine kuona. Wanaomwamini shetani wameenda mahospitalini, wamemwingia nesi, wamemwingia daktari, wamechukua wanachochukua. Wamechukua wanachochukua, wameondoka nacho. Hata kama kuna manesi wengine hawaoni damu zikiwa zinaondoka. Kwa sababu imani ni nguvu inayoweza kuchukua kilichoko rohoni na kilichoko mwilini. Unataka kuchukua kilichoko rohoni. Unajua kwa nini wapendwa wengi hawezi kuchukua baraka zao za roho? Kwa sababu hawana imani. Imani inakufanya uchukue baraka zako zije mwilini. Zije mwilini. Na ndio maana tunapotamka baraka kwa mtu, nisikilize, mafanikio ya Yakobo, nishawahi kusema hakupewa na baba yake. Yakobo alipoondoka kwa baba yake, baba yake alisema ngoja nikubariki. Alipombariki baba yake hakumpatia mbuzi hata mmoja, hakumpatia ng'ombe hata mmoja. Aliondoka akiwa na mafanikio yake yanayoonekana mwilini na yanayoonekana roho.
Mwilini, umeanzia rohoni. Unapokosa kuwa na nguvu, maana yake udhaifu wako haujaanzia roho mwilini, umeanzia rohoni. Na ndio maana kazi ya kilichoko mwilini ni kukifanya kilichoko rohoni kife, na kilichoko rohoni ni kukifanya kilichoko mwilini kife. Kilichoko rohoni, imani ni nguvu ambayo inakifanya kilichoko rohoni kije mwilini, lakini ina uwezo wa kukifanya kilichoko rohoni kifie huko huko. Lakini pia ina uwezo wa kukifanya kilichoko mwilini kife au kiwe hai. Kwa usipokaa sawa sawa kwenye hilo eneo la imani, lazima ujue kucheza pande zote mbili, ndani na nje. Watu wengi wanacheza nje peke yake. Nisikilize. Kaini alipotoa sadaka yake kwa Mungu, alijua kuwa sadaka yake haijapokelewa. Alijua kucheza mwilini, alijua kucheza roho. Mungu hakumtokea kusema nimeikataa sadaka yako. Alijuaje? Imani aliyokuwa nayo ilikuwa ina nguvu mwilini na ilikuwa ina nguvu rohoni pia, kujua mahusiano yake na Mungu yakoje. Wapendwa wengi wana imani na Mungu lakini hawajui mahusiano yao na Mungu yakoje. Na ndio maana akiulizwa umeokoka wewe, unasema Mungu mwenyewe ndo anayejua. Maana imeandikwa tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Yale walikuwa wanaambiwa ambao hawajaokoka. Na kueleza ukweli, yale ni maneno ya watu ambao hawajaokoka au hawajazaliwa upya. Wewe umezaliwa upya, unasemaje bado mchafu? Wewe umezaliwa upya, unasemaje? Wewe umetubu, umesamehewa, bado unajihesabiaje kuwa wewe ni mdhambi? Kama umeenda kutenda mwenyewe sawa. Kama umejiingiza mwenyewe kwenye hiyo laana sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema wazi, kila mwendeaye Mungu aamini ya kuwa yupo. Kila mwendeaye Mungu aamini ya kuwa yupo. Okay, umeomba toba mbele za Bwana, hauamini kama amekusamehe. Anaweza katuma mtu na shetani kwa sababu ya ukamilifu ambao tayari umeufikia au unauelekea, na kwambia hebu muulize, wewe ni mtakatifu? Mwambie ndio, hujakosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza akakuuliza mbona fulani amekuchukia? Kwani kuchukiwa ndo sababu ya kutokuwa mtakatifu? Kama uelewi kamuulize Yesu kama wakuu wa makuhani walimpenda. Kama uelewi kamuulize Yesu kama Mafarisayo walimpenda. Kama uelewi kamuulize mitume kama walipendwa na watu wote, gerezani walikaa kufanya nini? Kwa sababu kutokupendwa na watu, kutokukubalika na watu sio sababu ya wewe kutokuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeshawahi kuona ugomvi wa uchafu na sabuni? Kwa hiyo uchafu unapofanya kazi yake, unafikiri unapenda sabuni ije? Au juu uchafu ni roho? Uchafu ni roho. Yaani ukiona mtu hapendi kuoga, mtu hapendi kufua, ni roho chafu. Ni roho chafu. Na ndio maana kuna mapepo yanakaa chooni na kuna mapepo yanakaa jalalani. Na ndio maana kuna wengine wakiingiziwa mapepo unakuta kuna vichaa wanaopenda kula viporo jalalani. Yale ni mapepo ya jalalani. Na kuna ukichaa mwingine unakuta anatembea tu mjini. Ni mapepo ya uchumi. Na ndio maana huyu anatembea tu mjini. Kadri anavyozunguka kuna watu wanafanikiwa. Kadri anavyotembea kuna watu wanafanikiwa. Unaweza ukamwangalia yule anayeendesha kama madude amefunga nyuma kule kama gari. Kuna gari za mtu zinafanya kazi. Wewe unachukulia kama kitu cha kawaida kwa sababu hakuna chenye nguvu kwenye hii dunia kama mwanadamu. Hata mashetani yenyewe hayana nguvu, na ndio maana lazima kwanza yamuingie mwanadamu ili afanye kazi yake. Kwa nini asifanye akiwa peke yake?
Mamlaka ni mwanadamu, na ndio maana lazima ujiamini kuwa wewe ni bora. Unajua kanisa imefika wakati makahaba watawashinda, na ndio maana Yesu anasema makahaba na wazinzi watawatangulia. Kahaba anatembea na kinguo kifupi kiko, anaonyesha strungi zake. Kawaangalia vijana wanavyogongana, wanaangalia miguu tu, yeye anaenda tu, wanaangalia miguu tu, utasikia mguu wa bia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba anajiamini ya kuwa miguu yake mizuri, na maandiko anasema wana miguu mizuri kama nini? Wanaelezao habari njema. Sasa na kahaba naye anaeleza habari njema za uumbaji wa Mungu, anapita mtaani, anatikisika, anaamini ya kuwa yeye ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani, hiyo ni imani, ni imani. Wewe wana macho yako ukitazama tu unajikuta wewe mwenyewe unaenda kijana kama kondoo anayepelekwa machinjoni kuchinjwa. Na kama umeoa utaanza kumuona kama mke wako vile. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hapo kwenye ndoa wanahisi walikosea kuoa. Waliangalia mguu wa mtu. Waliangalia mguu wa mtu. Kwa nini anaeneza Injili? Kwa nini ana imani ya kuwa yeye ni mzuri? Ana imani, anajiamini ya kuwa yeye ni mzuri. Watakuja tu. Watakuja tu. Wakitaka, watataka, watakuja. Ile ni imani. Kwa kinachomkamata huyu kijana, asahau ya kuwa na mipango ya kujenga, asahau ya kuwa na mipango ya kuvaa vizuri, asahau ya kuwa na mipango ya kutengeneza chumba chake kikae safi. Kinachomfanya ni ile imani aliyonayo yule. Yule kijana anasahau mipango yake yote. Ile imani ina nguvu ya kumsahaulisha. Asahau ya kuwa anapaswa kujenga, asahau kuwa na wazazi wake kule kijijini, hata simu ya Motorola hawana. Imani. Kwa imani inaweza kuwa na nguvu ya kufanya utawale mahali popote. Na ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego kwa imani waliokuwa nayo walitawala nchi ambayo sio ya kwao, sio ya kwao. Walitawala nyumba ambazo sio za kwao, walitawala mali ambazo sio za kwao. Yusufu kamuuliza alipoingia kwa Potifa, imani aliyokuwa nayo ilimpatia mali za Potifa. Ndio maana mke wa Potifa alipozungumza akamwambia, mama, tulia, tulia, hakuna kitu anachokijua hata mume wako, vyote viko kwenye mikono yangu, kasoro wewe tu, kwa sababu ni mke wake. Maanake kwa lugha nyingine hadi wewe ungekumiliki. Imani aliyokuwa nayo ilimkamata Potifa, lakini ikakamata na mali zake. Wachawi kwa nini wanachukua nyota yako? Imani. Nimekwambia imani ina nguvu ya kutawala vilivyoko nje na vilivyoko ndani. Wanachukua nyota ya mtu wanaenda kuifanyia kazi kwa imani. Wanachukua jina la mtu wanakwenda kuchukua jina kwa imani. Anasema fulani alichukua jina lako leo ambalo limekuingiza kazini. Fulani imechukua nafasi yako leo ambayo imekuingiza kazini. Badala yako ninaingia mimi, wewe utabaki nje, utakuwa kibarua wangu, utakuwa mfuasi wangu. Anaichukua kwa ile imani, anaondoka na jina lako, haendi kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema kwa jina lako ulionipa naliwalinda hawa. Ile jina aliyopewa na baba yake, jina Yesu sio jina lake, ni jina la baba yake, ndio ambalo lilifanya ukomboe ulimwengu, na jina ambalo lilifanya aweze kutawala dunia, na jina ambalo lilifanya aweze kuvifanya vyote vimtii. Lile jina ambalo alikuwa kwake alilichukua kwa imani, hakuchukua kwa matendo. Imani inakupatia haki ya kuchukua vitu ambavyo huvioni sasa na vinakuja mwilini, vinakuja mwilini. Kwa hiyo kama una imani yenyewe ni mtaji, basi utaishi maisha ya mtaji, utaishi maisha ya mtaji.
Lakini imani ni nguvu inayotawala mwilini na rohoni, lakini ina nguvu ya kuvifanya vilivyoko rohoni vinyamaze na vilivyoko mwilini vife. Na ina nguvu ya kuvileta vilivyoko rohoni, ina nguvu ya kuvileta vilivyoko mwilini kuelekea rohoni. Na ndio maana kwa imani hiyo wanaweza wakakuhamisha ukawa msukule. Kwani hujasikia kuna wachawi wananunua misukule? Kilichofanya wewe uone huko kafa, lakini kule ni mtambo wa kazi. Nini? Kule kwingine ni mtambo wa kazi. Na ndio maana kuna maduka mengine yako hapa mjini, ukienda unahudumiwa na misukule. Wewe unaona watu. Unahudumiwa na misukule, lakini wewe unaona watu. Kwa nini? Kwa sababu amegeuza mtambo wa kazi. Naweka msingi wa imani kwa sababu sitamani kuona tunafunga huu mwaka, yaani wewe ni yule yule na kutelekeza. Mimi nakueleza ukweli, kwa sababu wakati mwingine unamwaibisha hata Mungu unayemtumikia, kuonekana yeye dhaifu, hanyanyui watu, habariki watu, haponyi watu. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kukaa mimi na wewe? Kuna haja gani ya kuendelea kuabudu mimi na wewe kama Mungu akusaidii? Kuna haja gani? Tunaabudu jiwe, tunaabudu ng'ombe. Afadhali hata ng'ombe utamla supu, utamkamua maziwa. Tunaabudu mti. Kama unabaki kwenye maisha yale, mwanangu, usitegemee mimi nakuwa baba yako. Lazima nikwambie ukweli, mimi sisimami kama baba kwenye ulimwengu wa roho. Nitajivua, nitainua mikono, nitamwambia Mungu, nimeshindwa kuwa baba. Ila kama wewe unaweza, basi uwe wewe, ila sio mimi. Nimeshindwa kuunganika na hii neema ulionipatia. Kwa sababu walioko nje wanatarajia kuona mabadiliko kwako ili waingie. Hawana watu wengine wamezoea kuona vile walivyokuwa wavioni viko rohoni, wanasimuliwa vikiwa vinatokea kwako. Na kama vitokei kwako, maana yake wamekaa. Usifikiri kuna watu hawakuangalia. Wako huko nje wanakuangalia, wanakagua Ukristo wako, wanakagua imani ulio nayo, inakusaidia au haikusaidii, inakulinda au haikulindi. Sasa wewe kaa unatiatia huruma, kama mwenye imani anatia huruma au anachukua vya kwake. Aliye na imani anaingia kwenye maisha yako, anachukua cha kwako, anaenda kufanikiwa. Aliye na imani anaingia kwenye duka lako, anakaa hapo, anachukua vya kwako, anaenda kufanikiwa. Aliye na imani anaingia kwenye moyo wako, anachukua nyota yako, anaenda kufanikiwa. Imani ni nguvu inayotawala rohoni na mwilini. Huwezi kutawala rohoni na mwilini hauna imani, mwanangu. Na kueleza ukweli, si nikakusema nyinyi mijitu ya imani, mna misuli ya imani. Misuli ya imani ni pale vinapotokeza vile ulivyosema, mwakani majira kama haya nitakuwa na kiwanja changu, mwakani majira kama haya nitaingia kwenye nyumba yangu, mwakani majira kama haya nitatembelea usafiri wangu pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nitapaki usafiri wangu pale nje. Hiyo ni imani, maana unaanza kutoa usafiri wako kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kunyanyua usafiri wako kwenye nini? Kwenye imani. Fungua Biblia yako kitabu cha Mathayo. Naweka msingi. Nakaribia kumaliza ibada hivi. Naweka msingi. Mathayo sura ya 8.
Nitaanzia mstari wa 9. Yesu alikutana na huyu askari mmoja. Alikutana na huyu askari akasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Huyo alikuwa kiongozi wa serikali, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Mstari wa 10, majibu ya Yesu. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliofuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Mstari wa 11 anasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 12 anasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Hilo la mwisho lisitokee kwako kwa jina la Yesu. Hilo la mwisho lisitimie kwako kwa jina la Yesu. Asante. Okay. Sasa angalia hapa, Yesu alielekea kwenye hichi kijiji. Alipoenda alikutana na mtu ambaye anaye mgonjwa nyumbani kwake, lakini amemwamini Yesu kama anaweza wa kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kumfungua. Alipoenda kwa Yesu akamwambia, ndugu yangu anaumwa, mgonjwa mwanangu, naomba uponye. Yesu akataka kuelekea nyumbani kwake, kwa sababu wengi wamezoea kuombewa nyumbani. Akataka kuelekea nyumbani kwake. Yule bwana akamwambia, hapana, hustahili uingie kwenye chini ya dari yangu, sina heshima hiyo. Mimi sijui nyumba yake alizindika au alifanya nini, yeye ndio alikuwa anajua siri ya nyumba yake, kwa sababu Yesu angeingia kungeharibika. Akasema sina sifa hiyo, lakini hata mimi ni juu ya mamlaka, ninaye mamlaka. Nikimwambia huyu nenda, huenda, huyu njoo, huja. Bwana Yesu asifiwe. Lini umeita baraka zako zikaja? Lini umeita vya kwako vikaja? Kibali, nyota. Kwa sababu wengi wameibiwa nyota, wengine wameibiwa nafasi zao, wengine wameibiwa ufahamu wao. Wanafikiri kama watoto wachanga, anafikiri kama mtoto mchanga. Yaani unakuta ni mtu lina midevu linawaza kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Linawaza kusaidiwa, baba anisaidiwe box nini? Sina mtoto kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anafikiri kama mtoto ameibiwa ufahamu. Na hao wakikaa na baba zao wanafikiri baba atakufa lini achukue cha baba. Hawazi nitatafutaje nimzidi baba. Bahati mbaya akifa baba, akibaki mama, mama tugawie na sisi basi. Na wamama walivyowaoga kutelekezwa na watoto wao, utakuta amesema lile shamba la kule, ile nyumba ya pale, vile vyumba viwili mgawani, mtakuwa mnachukua kodi. Hawajui mama yao ni baba yao. Roho ya baba yao inaishi kwa mama yao, kwa sababu wao ni mwili mmoja. Na kama inaishi, unaweza ukajikuta huyu mama amebaki hana kitu, Vyote wamechukua watoto. Kwa nini? Kwa sababu hao watoto bado akili zao haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ni nguvu. Angalia nguvu ambayo Yesu anaitumia kwenye hili eneo. Anasema, angalia huyu kuhani, huyu askari alikuwa na imani, alijua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alijua Yesu ni nani, lakini akisema neno lake linafanyaje kazi? Unaweza ukaenda kanisani afu usijue neno unalojifunza madhabahuni linafanyaje kazi kwako. Kama uelewe, kama unielewe, hebu ziulize akili zako. Vingapi umefundishwa? Je, unaviishi? Ziulize akili zako au ulize moyo wako hapo. Ulize moyo wako kwenye kiti hapo hapo. Je, unaishi kama ulivyofundishwa? Kwa sababu huyo askari alifundishwa na watu ya kuwa ukishakuwa mkuu wa idara, yeyote unayemwambia aende lazima aende. Asipoenda anaondolewa kazini, asipoenda anapotezwa au anatupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Asiyetii sheria yako anatakiwa atupwe nje au afukuzwe kazi. Afukuzwe kazi. Na kama hawezi kutii amri yako inabidi afukuzwe kazi. Na ndio maana hapa tunaona akasema, mimi ni mkuu wa idara, ninao askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda naye huenda, huyu njoo naye huja. Yesu akaangalia, akageuka, akaangalia pande zote, akasema hakika katika Israeli sijawahi kuona imani kama hii, sijawahi kuona imani kama hii. Angalia huyu mtu anachukua imani aliyo nayo kwa ajili ya kwenda kumponya mtoto wake, imani aliyo nayo kwa ajili ya kwenda kuondoa ugonjwa ulioko kwenye mwili au kuua. Ndio maana nikwambia imani ina nguvu ya kuua, imani ina nguvu ya kuua. Na ndio maana nikusomea Biblia kwenye kile kitabu cha Methali sura ya 18 au mstari wa 20 na 21, anaposema mauti ule 21, anaposema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Unauamini ulimi wako? Unauamini ulimi wako kwa kiwango gani? Unaweza kusimamia maneno yanayotoka kwenye kinywa chako? Mungu anasema yeye ni Mungu anayeangalia neno lake apate kulitimiza. Manake maneno yanayotoka kwenye ulimi wa kwake, yale maneno yanayotoka kwenye ulimi wa kwake yanasimama sheria. Anayaamini kuliko wewe, anayaamini kuliko mimi, anayaamini kuliko mimi. Yale maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake. Na ndio maana nasema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Akikukuta hauna neno lake, unabakia kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mashetani nao yanaangalia unalo neno. Kawaangalia wale waliosema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, hawakuwa na neno lililohubiriwa. Na ndio maana yale mapepo yalishindwa kutoka, kwa sababu kinachoondoa ni lile neno. Kinachoondoa ni lile neno lenye lililounganika na imani, lile neno lililounganika na imani ya msemaji, lile neno lililounganika na imani ya mnenaji. Kwa sababu unaweza ukawa unalo neno lakini hauna imani iliyounganika na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akamwambia Bwana, mimi mwenyewe ni askari, nina watu chini yangu, nikimwambia huyu nenda na huyu huja, huyu njoo na anakuja, huyu nenda na kwenda. Bwana, sistahili uingie kwenye gari yangu. Sema, sema. Wewe unafikiri wanaokusumbua hapa nini? Si wamesikia kutoka kwa shetani? Wana imani kutoka kule kuzimu. Wameambiwa ukisema hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi kinatokea hiki. Shida ya wapendwa wengi ni masikini, wanapita kwenye shida, wakiambiwa kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, anaona kama vile. Ukimkuta mchungaji kama mimi sina hata shida hata sadaka yako, umetoa hujatoa, utajijua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi yangu mimi nimekufundisha, ila umefanya hujafanya utajijua wewe, kwa sababu ni maisha yako. Haya sio maisha yangu. Na mimi nina sehemu ya kwangu, nikishaondoka nikiachana na wewe hapo, ninakotakiwa kuwajibika lazima niwajibike, ninachotakiwa kufanya lazima nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mara nyingi nakwambia waulize hata nao kaa nao nyumbani, kama huwa nakaa nao tunapiga story mimi na wao.
Saa zingine hata kama sijaenda kijijini kutafuta makitimoto yangu, ninajikalia ndani namuuliza Mungu, nini mpango wako? Wakati mwingine namuuliza Mungu, hivi mpaka ukanipa madhabahu uliona nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza usijue hata kwa nini wewe Mungu aliamua kukuokoa. Aliona nini kwako? Aliona nini mpaka akakuokoa wewe? Na unaweza ukawa hauna majibu kwa nini uliokoka. Mwingine aliokoka ili apone, mwingine aliokoka ili asikabwe, mwingine aliokoka ili asinywe pombe, kwa sababu pombe aliona zimemfilisi shangazi, zimemfilisi mjomba. Mwingine aliokoka ili apone, kwa sababu kwenye wokovu kuna uponyaji, lakini Mungu sio Mungu wake. Yeye alienda kuponywa tu, Mungu sio Mungu wake. Kwa hiyo ukimweleza habari za Mungu, Mungu sio Mungu wake, usitegemea atafanya cha Mungu hata kama yuko kanisani, ila utakuwa unamlazimisha, mwanangu toa, mwanangu tii, mwanangu fanya hiki, kwa sababu Mungu sio Mungu wake wala hasemi naye. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya huyo askari ilimponya mtoto wake kwa neno. Imani yako inaweza kumsaidia nani? Kwa sababu imani ilileta uponyaji mwilini. Ile imani iliyoko rohoni ndani huko ilileta uponyaji mwilini. Imani yako inaleta nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au nikutolea mfano mwingine ambao uko hai. Si unaziona hizi spika? Ni imani iliyonunua, sio mtu. Yule mtu aliyemwamini Mungu, ile imani ilinunua spika hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nakiona hicho kiti ulichokalia. Kuna mtu alipomwamini Mungu alinunua kiti. Imani ilinunua kiti. Hicho kiti ni imani ya mtu. Kuna mtu mmoja anadondoka, ananyanyuka, anadondoka, ananyanyuka, anadondoka, ananyanyuka. Alikuwa wa kwanza kuleta viti hivi. Vilikuwa 10 hivi viti vyeupe hivi. Kipindi hicho tunakalia kwenye mabenchi. Na huwa naamini ukikaa hivyo kwenye kiti kama mlivyokaa nyinyi hapo, inawezekana huwa mnamsimamisha, ila hamjui kama mnamsimamisha. Na ndio maana anadondoka, unakuta miezi 6 5 kapotea, mara siku tu huyu hapo. Miezi miwili mitatu tena unakuta siku tu huyu hapo. Na tu message twingi twingi, baba tuko pamoja, lakini kanisani haumuoni. Tuko pamoja kwa sababu kuna roho zake ziko kanisani. Roho yake ipo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anayo imani. Ile imani imeziacha roho yake iko kanisani. Japo yupo kule lakini roho iko kanisani, kule uko mwili. Okay. Twende sehemu nyingine, nikuonyeshe kitu kingine. Nazungumzia imani, naenda kumalizia hivyo. Alafu kazi tutaianza kuanzia Jumatano. Tutaianza kuanzia Jumatano. Nenda Mathayo hiyo hiyo. Soma Mathayo hiyo hiyo 8:26. 26, ngoja nianzie 25. Maandiko yanasema wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana, utuokoe tunaangamia. Mstari 26 anasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nimesema imani inatawala ndani na nje. Sasa angalia, aliukemea upepo ambao hauonekani kwa macho ya nyama, lakini unapeperusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambaye amewahi kuona upepo?
Au wewe unaviona ukiangalia huko nje unaona upepo? Eh? Kuna ambaye amewahi kuona upepo hapa? Ninyoshe mkono. Yaani kuona upepo unavyoenda. Nani amewahi kuona upepo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna ambaye amewahi kuona upepo. Sasa wengine wanahisi kuhisi ndio kuona upepo. Kwa sababu wakati mwingine wewe unahisi unapulizwa afu huoni kinachokupuliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo miti inatikisika afu hukioni kinachotikisa hiyo miti. Unaona hizo nyasi zinapepea lakini husioni huoni kinachopuliza hizo nyasi. Hauoni. Na mwingine anasema hawahi kuona kwa sababu aliona kile nini wanaita kifurufumbi. Kifurufumbi, unafikiri unauona upepo. Wewe unaona majani yanapopaa juu, unaiona vumbi inapopaa juu. Lakini upepo wenyewe hauoni. Upepo wenyewe hauoni. Na ndio maana mtu anapoondoka huwa haonekani. Wewe unabaki na mwili alafu mtu ameondoka. Kwa sababu mtu mwenyewe ni upepo. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 Yesu anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili ni kama upepo. Hajulikani anakoanzia wala anakotoka wala atakakoishi. Imani inakufanya wewe kuwa upepo, hauonekani. Wachawi wakikuangalia hawakuoni. Waganga wakikuangalia hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nguvu inayokuficha. Anasema nimekaba, nimerogwa. Mizimu ya babu ilikuja, mizimu ya bibi ilikuja, imekuona na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ni kazi za watu ambao hawana imani. Wenye imani ndio kazi yao kwenda kuwasimamisha. Wenye imani ndio kazi yao kwenda kuwanyanyua. Wenye imani ndio kazi yao kwenda kufanya hivyo. Kwa sababu wenyewe wakija hawaonekani. Na ndio maana wachawi watashangaa huyu ameponaje. Wachawi watashangaa huyu amefanikiwaje. Watashangaa huyu ameendeleaje. Kwa sababu unapoingia hawatakuona, wala unapotoka hawatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo aliyomweka Yesu kaburini anapotoka kama walimuona. Anapotoka kama walimuona. Kwa sababu kama ambavyo upepo hauonekani, ndivyo ambavyo alitoka na wasimuone kama ametoka. Na jiwe lao limebakia pale pale. Imani. Unaweza ukaiacha mizimu na miungu ya kwenu ikiwa imekaa hapo hapo na usielewe kama wewe umeondoka, na wasijue umeondokaje, kwa sababu imani ina nguvu ya kukugeuza kuwa kama upepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ulizo mtu ambaye amewahi kukabwa, kama mlango wake ulifunguliwa au dirisha lake lilifunguliwa. Kama sio alistukia asubuhi anaamka na vichomi. Kamuulize ukuta wake ulitobolewa? Hapana. Kioo chake cha nyumba cha chumba kilivunjwa? Hapana. Okay, hivi vichomi vimeingizwaje kwangu wakati niko ndani na ninaamka kitandani nikiwa ninaumwa? Imani. Imani ni nguvu inayokufanya upenye mahali ambapo wengine hawawezi kupenya, upite mahali ambapo wengine hawawezi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nazungumza kama na watu ambao wako sawa sawa. Mimi sijui kama nazungumza na watu ambao wako sawa sawa, kwa sababu nakueleza haya kwa sababu sitamani kuona unakuwa mtu wa kawaida. Wewe umeokoka na miaka 6 5, hujaambiwa hata mchawi. Wewe rafiki yake wa mashetani tu. Wewe rafiki yake wa mashetani. Mimi nakueleza ukweli. Kwa sababu lazima ambavyo vingine walivyokuwa havioni waweze kuviona, vingine walivyokuwa havijui waweze kujua, lakini matokeo waliokuwa waone yakitokea, waweze kuona kuna vitu vinatokea pasipo wao kuelewa, pasipo wao kufahamu. Watagundua kwa wewe ni mchawi zaidi ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani.
Ni rais mmoja tu aliwahi kutokea, alikuwa anawagawia wananchi wake pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye tena aliyokuwa anawatunza na wagawia wananchi wake, anawapatia mshahara, hata ukiwa hauna kazi unapewa mshahara, wakaanza kumkataa. Binadamu bwana, binadamu haona jema. Wakaanza kumkataa kwenye nchi yake. Huyu anajilimbikizia mali nyingi. Sasa waulize sasa hizi rais aliyeingia baada ya yule kutoka, kama huwa wanapewa posho ukiwa huna kazi. Waulize sasa hizi kama huwa wanapewa ule mshahara aliokuwa anatoa yule. Imani. Imani ni nguvu ambayo inaweza kukinyamazisha kisichoonekana. Na ndio maana kuna nafsi za watu zimenyamazishwa. Kuna mioyo ya watu imenyamazishwa, ilikuwa inawaka sasa hizi haiwaki. Yaani wewe ukitaka mimi niwe kama naumwa, nilale siku mbili kitandani sijaamka kufanya maombi. Mateso ninayoyapata kuliko mtu anavyoweza kufikiri. Ukiniangalia hivyo unaweza ukasema naamkaga kwa sababu ninapenda. Wakati mwingine najilazimisha tu, sawa mzee naenda. Sawa mzee naamka. Wakati kitaka kulala unakuta tena kuna vingine, mzee naamka. Bwana Yesu asifiwe. Sifikiri napenda. Kwa wakati mwingine unakuta ile hali inanyang'anya maamuzi yako. Ile hali inanyang'anya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe kaa siku moja na mama mchungaji, saa zingine huwa unamkatalia hata kuongea na mimi. Akaanza namwambia niache bwana. Sipendi hata kuongea na wanadamu. Sipendi. Sio kama sipendi. Yaani muda wa kuongea na watu unakuwa umeisha. Lakini watu wanataka kuongea na wewe. Kwa sababu hujaona, hujakutana. Si unasimuliwa tu kwa habari ya Mungu. Ngoja. Ngoja, labda usifuate ninachokwambia. Labda usifuate ninachokwambia. Kaa tu mshirika muumini wa kanisani. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine na kuangalia afu na kuonea huruma. Na kuangalia afu na kuonea huruma. Usione nacheka hivi. Yaani nawaonea huruma. Tena hususan wanaoishi na mimi nyumbani. Nyinyi iweni makini sana. Nyinyi ambao mmewahi kukaa na mimi tu hata karibu tu jirani tu. Iweni makini sana. Nawaelezeni ukweli. Nyinyi mnaokaa nyinyi, hivi nyinyi mnaweza msijue mnaishi na nani? Nafikiri mnaishi na Aujen. Aujen alishakufa, hayupo. Hayupo. Mimi nawaambieni ukweli. Hayupo. Na ndio maana wakati mwingine naweza nikakaa tu hivi. Okay, twende zetu imani. Ngoja niendelee kuweka misingi ya imani. Twende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hisi mna ina kelele kuniletea vitu vingine ambavyo mimi sivitaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani ni nguvu. Hawa walimhitaji Yesu ili awaletee kitu kitakachonyamazisha ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitakachonyamazisha ulimwengu wa mwili, kinachofanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndio maana walipomwambia Yesu tuokoe, walikuwa na Yesu kwenye boti moja. Wanawezaje kusema utuokoe? Manake walijua wao wanaweza kufa, ila Yesu asife. Wao watazama, ila Yesu asizame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya nguvu ya kukutofautisha na wengine.
Wewe ulioko ndani hutaki kupiga simu eti baba niombee tumbo linaniuma. Uko humu ndani unasema baba niombee. Ndio maana Yesu alisikitika akasema, jamaa kama siku zote. Kwa nini asiseme leo ngoja nifanye anachofanyaga Yesu? Kwa nini asiseme leo ngoja nifanye anachofanyaga Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Basi huwezi kufanya kwa akili yako unasema leo nafanya anachofanyaga baba kule kanisani. Chukua hata maji tu uombe, chukua hata chumvi tu nyumbani kwako uombe. Ila Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna watoto wamekuwa na tabia mbaya sana ya kuiga walivyo vyema kwenye mtandao. Lakini roho chafu ziliwaingia sababu ya kuiga vivyo walivyo vyema kwenye mtandao. Sasa wewe ndio ulichokiona madhabahuni, kama mimi sifanyi uzinzi, siibi, simtapeli mtu, basi tafadhali hiyo roho ikuingie. Ikuingie tu. Kuliko kukaa useme na imani yako. Kila mtu ataishi kwa imani yake. Imani yako wewe hapo. Imani ya Yesu tu ndio iliyobaki. Imani ya Yesu tu ndio inaponya, ndio inaokoa, ndio inakufanya ufanikiwe, ndio inakufanya umshinde shetani. Ndio inakufanya wewe uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema enyi wa imani haba. Waliwekwa kwenye mpango wa imani haba. Na ndio maana unaweza ukaishi na bila kusikia huyu anaishije. Na ndio maana wakikwambia mchawi unaamini kabisa huyu mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema huyu ana pete za Kinigeria, mimi sivai hata pete. Sasa sijui utasemaje sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna vitu vingine ninyi mnaokaa jirani na mimi mtakuja kuhukumiwa. Na waoneni huruma. Na waoneni huruma. Na waoneni huruma. Na ndio maana Yesu anasema afadhali usingesikia kuliko wewe uliyesikia. Kwa sababu mtu anayesikia ana adhabu kubwa. Mtu anayesikia ana hukumu iliyo kuu. Kwa hiyo ukasikia usipofanya, maana umeshindwa kuunganika na ile imani. Na kama hujaunganika na ile imani, kuna vitu haviwezi kutokea vile unatakiwa kutokea kwenye nafasi hiyo. Ndio maana Yesu akasema enyi wa imani haba. Kwa hiyo imani ni nguvu inayonyamazisha kisichoonekana. Na ndio maana kuna mawazo ya watu yamenyamazishwa. Kuna mtu wakati anakuwa alikuwa na maono ya kuwa labda dereva. Kuna mtu wakati anakuwa alikuwa na maono ya kuwa na kampuni yake. Kuna mtu wakati anakuwa alikuwa na maono ya kuwa na kitu fulani cha kwake kufanya. Ghafla ya mawazo yamepoa, yamekufa. Kuna watu wamenyamazisha wenye imani. Kwa sababu huyu mtoto ana maono atakuja kuwa nani, wananyamazisha. Imani inanyamazisha kisichoonekana. Imani ina nguvu ya kukitawala kisichoonekana. Hauwezi kuyatawala mashetani kama hauna imani. Imani inafukuza kisichoonekana. Ndio maana Yesu alifukuza upepo, anasema bahari ikawa shwari. Na ndio maana nimeuliza hapa, nani amewahi kuona upepo? Tumuulize mwenzetu una rangi gani? Tumuulize mwenzetu una umbo gani huo upepo? Akaukemea kwa sababu unasikia. Na wenyewe ukasikia ukanyamaza. Ulichoogopa ni ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema enyi wa imani haba, kuna vitu walitakiwa kufanya wanafunzi, kuna vitu watakiwa ufanye wewe, sio mchungaji. Kuna vitu unatakiwa ufanye wewe, sio mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nimalizie kingine. Nimalizie kingine. Sipendagi sana kusoma Biblia za kwenye simu. Najua sijui nimeambukizwa na nini. Vitu, napenda vitu vya asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda sana vitu vya asili. Fungua Biblia yako Warumi sura ya 14.
14. Mstari nataka uangalie wa 23. Kwa mwisho, karibu na mwisho. Nitaanzia mstari wa 22, nataka uangalie wa 23 kwa makini. Anasema ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Angalia, anasema ile imani ulionayo uwe nayo mbele za Mungu, uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Anasema heri mtu yule astahili asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Mstari wa 23 anasema lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Kwa hiyo kula nako ni imani. Anasema na kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kila tendo, kumbe imani ina nguvu ya kuyatawala matendo yote. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutawala matendo ya giza, unataka kutawala matendo ya waovu, lazima kwanza uwe na imani. Hauwezi kuzuia tendo la uchawi au la uganga kama hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule ulokole wa kinafiki utasema hivi, mimi nilikubaliaga tu, unafikiri niliamini? Unafikiri mimi niliamini kama litatokea? Umeingia dhambini. Mimi nilikuwa namsikiliza tu ili aondoke tu. Nimekaa tu pale ananipotezea muda ili aondoke. Dhambi. Wewe ni mnafiki. Unakuwa mnafiki. Imani. Imani. Ndio maana na kila tendo atakula ni imani. Umeenda kwenye nyumba ya mtu amekupa chakula, unasema nilikuwa nakula ili nimridhishe tu. Unafikiri nilipenda? Unafiki. Hivi chakula chenyewe kile sikukipenda, nilikuwa namwambia tu ili ajisikie vizuri vizuri, mimi sikukipenda. Unafiki. Dhambi inakuwa. Ndio maana nasema kila tendo lisilofanyika kwa imani ni dhambi. Imani inatawala matendo yote. Unachokifanya lazima kiunganike na imani. Ya kuwa ninafanya kilicho sahihi, ninakula kilicho sahihi, ninatenda kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka nguvu ya kuvitawala vitu vyote, matendo yote, lazima usimame kwa imani. Hauwezi kutawala laana, matendo ya mtu aliyelaani uchumi wako, aliyelaani ndoa yako, aliyelaani biashara yako, aliyelaani elimu yako. Huwezi kutawala matendo yake kama hauna imani. Aliyelaani kizazi chako huwezi kukikomboa. Yaani utasema nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu. Kadri unaposema unakomboa, unakuta mtu anazama. Yaani alikuwa anakuja anasema bi mkubwa, amekuja kishajivutia ndugu lake hapo. Kasajilia huko, vijana mtaani wanasema cha boda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakuita mama, unaweza kusema bi mkubwa, vipi huko ndani? Hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakomboa mwanangu mimi. Wamemchezea mwanangu. Ninamkomboa, unakuta akomboleki. Kwa nini? Kwa sababu inafanya ukiwa hauna imani. Imani ni nguvu inayotawala vyote. Nasema kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Kuna wapendwa wapo kanisani lakini wana roho ya mauti. Si unajua dhambi inazaa mauti.
Wapo kanisani wana roho ya mauti. Kama uelewe, kawaangalia miradi wanayowaza kufanya. Kama wewe inasimama inakufa. Mipango wanayopanga kaangalie kama wewe inaanza inakufa, iko kwenye mipango, kwenye mawazo. Kwa nini? Kwa sababu wana dhambi inayozaa mauti. Ukiona mtu ana mipango lakini huwa haitekelezeki, ndani yake kuna mauti. Hata kama upo kanisani hapa, wewe jichunguze tu. Mimi nafikiri nakuogopa. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jichunguze. Unakuta unapanga unasema sasa hivi nataka nibadilike kabisa. Nataka nibadilike kabisa. Au umepanga mpango wa kubadilika pasipo imani. Haubadiliki. Dhambi inakutafuna, inaua mawazo yako. Kwa sababu kazi ya dhambi ni mauti. Dhambi huwa inazaa mauti. Na ndio maana kinachotokea ni mapoozo. Kila mipango unayopanga haitimii. Unahisi umelogwa, hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri mchawi kutoka na baridi ya mwezi wangapi huyu akae kwenye njia panda aanze kuloga, aanze kutembea kinyume nyume, unafikiri mchezo? Na kuna wengine wanaambia ukienda kwenye ile njia panda rudi kinyume nyume mpaka nyumbani kwako. Na anarudi kinyume nyume peku peku na upepo unampuliza. Anayo imani inayomfanya arudi kinyume nyume. Anayo imani inayomfanya atembee uchi na hata kama kuna upepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayo imani kama nenda kwenye maombi, kwenye maombi kwenye uwezo. Imani gani? Una matakataka, una imani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unakaa kwenye imani ya kweli. Wanafunzi wa Yesu walitaka kufa na Yesu wanaye hapo hapo. Walitaka kupotea na Yesu wanaye hapo hapo. Yesu akasema, hiyo imani haba. Haba. Wanalia kwa sababu ya imani hakuna. Yaani wewe ukiona una mpango wa kulialia kila wakati, unatamani kuoneaonea huruma, hivi wewe imani yako imefeli. Bwana Yesu asifiwe. Si nikwambia mimi nainua wafalme. Mimi siongei na watumwa. Naongea na wafalme ambao watasimama kuongoza watu. Na ndio maana injili hii kama una asili ya kitumwa wewe haikufai. Lazima nikwambie ukweli, injili hii kama una asili ya utumwa haikufai. Kwa sababu wewe unawaza kuendesha, sio kuendesha. Wewe unawaza kutawaliwa, sio kutawala. Wewe unawaza kumilikiwa, sio kumiliki. Kwa hiyo umekaa hapo, unaweza kuwa umekaa hapa ndani unawaza sijui nani atanipatia ajira. Sema lini natoa ajira kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una mawazo ya kupewa ajira, ujue wewe una asili ya utumwa. Na hata kama utapewa ajira, waanza kusema lini nitakuwa na ofisi yangu, ile ajira ile mlango wa kuwa na ofisi yangu. Kwa sababu imani, utakapoweka imani ya kuwa nitakuwa na kwangu, nitakuwa na ofisi yangu, nitakuwa na kampuni yangu, nitakuwa na kiwanda changu, nitakuwa na taasisi yangu, maanake hauwezi kuwa maskini kwa sababu ile imani inakunyanyua. Imani ni nguvu inayonyanyua. Kwa maana Yesu anasema ukiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, utamwambia mlima huu ng'oka na utang'oka, utaenda ukatupa baharini na utatupa, utaenda baharini. Kwa nini? Kwa sababu imani inaenda kukamata mji na kuunyanyua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakukamata, inakunyanyua, haikubakizi chini. Imani inakutoa ulipo kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Imani inakutoa ulipo kukupeleka mahali pengine. Hauna imani unaweza ukabakia hapo hapo. Yaani unateseka afu umebaki hapo hapo. Unaumia afu umebaki hapo hapo. Kama uelewe, waulize watu wengi. Umuulize kazi unayoifanya unaipenda? Kazi unayoifanya unaipenda? Na kama uipendi, umefanya miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Imekupatia nini? Na kama haijafanyika kukunyanyua, kukutoa kwenye hali ya kwanza kukupeleka kwenye hali ya pili, sasa unaendelea kufanya nini? Unaendelea kufanya nini? Iache. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia kama mimi sijaziona alama za roho nisije hapa kukufundisha. Nitakufundisha nini?
Namtafuta yeyote yule. Naambia leo utasimama utafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakufundisha nini? Nitakudanganya. Nitakwambia nini? Nitakudanganya. Imani ni nguvu inayohamisha kwenda hatua nyingine. Ukiona kiwango chako cha kiroho kimebakia cha juzi, hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha kiroho kimebakia kile kile, maana yake hauna imani, ila huwa unasali. Sikukatalii kama huwa usali, huwa unasali, ila hauna imani, na ndio maana imani yako haikunyanyua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ni nguvu inayoenda kokote unakotaka. Na ndio maana yule askari, yule akida akamwambia, ninao askari, nikimwambia huyu nenda na wenda. Manake imani ni nguvu inayofanya chochote kiende kokote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewe muulize mzee Kalenga, wanaweza kumloga watu wa Morogoro, yeye yuko hapa. Wakiliambia jini lake nenda Iringa kuna bariki kule. Anashangaa. Yuko Iringa lakini anaota yuko Morogoro. Analima Morogoro lakini yupo Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu imani inakupeleka kokote. Imani inakupeleka kokote. Na ndio maana mtu akiwa hana imani, akiwa tofauti na alikokuwa anawaza, anaanza kusema unajua mimi sifanikiwi kwa sababu siko nyumbani. Hivi nyumbani kule unajua wamenilalia vibaya. Wale wazee wananiwaziaga mimi mabaya, unajua. Wale wazee wananiwaziaga mabaya. Hakuna anayekuwazia mabaya akafanikiwa. Ukishakuwa na Yesu, Yesu anasema yeyote anayekuwazia mabaya atamrudia. Ukishakuwa na imani na Yesu, yeyote anayekuwazia mabaya hajiandae kupata hayo mabaya. Na anasema hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Nani anayekuroga? Anayekuroga anataka kufa. Tunateseka hivi makanisani, pepo toka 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 toka. Hatuombeani hata maendeleo, hatuombeani hata mafanikio. Kila siku tunakemeaga pepo toka, pepo toka, pepo.